Kwenye ndoano ni lazima kuna kukosana, kuna kukorofishana, hiyo tunaelewa. Wewe kama mama, wacha mkikosana, unaanza kuambia watoto wako, ona huyu baba yenu, ama mnakaa kama baba yenu, huyu hata msimsalimie, sio daddy. Wewe mama, wewe ni kama shetani, hakuna tofauti. Unapata mmekosana, ndio umeenda na watoto, ati watoto wasione baba yao. Kwa nini? Watoto wametoka wapi na kugombana kwenu na kukosana kwenu? Watoto waweke mbali na kukosana kwenu kwa ndoa, hiyo ni yenu. Pia watoto yao itakuja kufika wakikuja kupata ndoana zao. Sijui kama umenielewa vizuri. Mwanaume uko hapo, unakosana na bibi yako, unamfukuza, anabeba watoto, anabeba manguo, unamwangalia anaenda, kisha akienda, huwezi ukasupport hao watoto. Ni nani alikuambia uzae? Hao watoto ulipowazaa hawakukuitisha uwazae. Na mtoto alipokuja, hiyo ni gharama yako up to 18 years. Akifika 18 years, good and well. Lakini wanaume, hiyo si eti mama ameenda na watoto ndio umepata chance ya kuanza kupanga laini ya wanawake kwa hiyo nyumba ya mama watoto. Watoto, watoto, watoto waheshimiwe. Iwe ni mama umekosana na baba watoto au ni watoto wake. Awe karibu asiwe mbali, ni watoto wake. Mwanaume, kwanza wanaume mna sijui mna dudu mna nini. Mama akienda kwao atafunga eti usimtumie support ya watoto. Wacha aende, support watoto wako kwa sababu ni damu yako. Kumbuka hao watoto watakuwa wakubwa, kesho na kesho ingine wataelewa maisha ni nini. Wataanza kukutafuta wewe. Ama huyu mama ataenda, atang'ang'ana, afunze watoto wake. Kisha na maana watoto wakikuja kukaa wakubwa, wameachiliwa, wamejiweza, wameanza kusaidia mama yao. Wewe na kiherehere yako ndio unakuja na rongi hata haina mshipi na unaishikilia tu hivi. Ati sasa unataka watoto wangu ni damu yangu. Wewe mwanaume, wewe mama, haki ya watoto sio tafadhali.